Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana katika kile kipindi chetu pendwa cha dua, adhkari na nyiradi mbalimbali ambazo huwa tunazifanya kwa ufupisho, yani tunaelekeza kwa ufupisho ufupisho, lengo na makusudio watu tuweze kufaidika pasina kukereka, kwa sababu nyiradi zingine unakuta ni ndefu sana ambazo zinachukua muda mwingi sana, na kutokana na maisha yalivyo watu wanataka vitu vifupi vifupi. Hivi vitu vifupi vifupi ukianza navyo ndio vinakupandisha daraja, inafikia muda sasa unataka upewe au upate zile kubwa kabisa. Ndugu zangu, watu wanatatizika na matatizo mengi, wengine wanatatizika na vifungo, maisha yamekuwa magumu sana, wengine magomvi hayaishi, ima ndani ya nyumba, mke na mume au ndugu, jamaa, majirani. Kwa ujumla maisha yamebadilika sana, sio kama nyakati zilizopita. Nyakati zilizopita na sasa hivi ukilinganisha kuna utofauti mkubwa sana sana. Leo nataka nikufahamishe, nikujuze uradi au dua au adhkari ambayo ni mujarabu sana kwa kuondosha matatizo ya aina mbalimbali. Yani ni best best. Ni Surati Yasini, ambao Surati Yasini na mapito mengi sana. Na katika madarasa yaliyotangulia tuliwahi kuzungumzia Surati Yasini, ile inaitwa Yasini Fitna, kwa ajili ya kuua fitna ya aina yoyote. Umeona? Hasa leo tutazungumzia Surati Yasini kwa ajili ya haja ya aina yoyote, shida ya aina yoyote, tabu ya aina yoyote. Ukifanya utaona maajabu yake, ni mujarabu sana. Unafanyaje? Unachukua udhu. Ukishachukua udhu, kwa nyinyi ambao huwa mna magagaziko mazito, ima umefanywa hasadi sana, sihiri sana, huwa napenda kukushaurini tumieni kwanza kuoga ngaka, yani kijiko kimoja cha chai cha unga wa ngaka na maziwa glasi moja au glasi mbili na chumvi ya mawe, ima kiganja kimoja au nusu kiganja. Weka katika maji, tia manuizi yako, koga. Ukimaliza kuoga, chukua udhu, vaa nguo zako zilizo safi na nadhifu, kaa kwenye mswala wako. Kama unaweza kuswali na raka mbili sunnatil haja, swali. Ukishamaliza hapo ndio ingia katika dua yenyewe. Dua yenyewe ni Surati Yasini, ambao utaratibu wa kuisoma unaanza kama kawaida, yani bi maana ufunguzi wa dua ambao utasoma Suratul Fatiha, Ayat Kursi. Baada ya hapo utaingia, utaleta istighfari, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishamaliza hapo unaweza kuleta na dua udhanuni. Ukishamaliza hapo huo utaratibu wa ufunguzi sasa wa hiyo dua, ndio unakuja unasoma Surati Yasini. Utaratibu wa kusoma Surati Yasini, unasoma Surati Yasini kila aya kwa idadi yake. Yani ile aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin unaisoma mara moja. Wal Qur'anil Karim, wal Qur'anil Karim utasoma mara mbili. Innaka laminal mursalin utasoma mara tatu kwa utaratibu huo. Yani bi maana kila aya namba yake kama ni namba 3 unasoma mara tatu. Kama namba yake ni namba 4 unasoma hiyo aya unaisoma mara 4. Kama namba yake ni namba 5 hiyo aya utaisoma mara 3 mpaka kufikia ile aya ya mwisho ambayo utaisoma mara 83. Ukishamaliza kusoma hapo utatia manuizi yako. Baada ya manuizi yako lete istighfari, kwa sababu huenda umefanya makosa, na hata kama hujafanya makosa ukileta istighfari ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanaoleta istighfari na kutubia. Ukishamaliza kuleta istighfari unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache mara 100. Hapo kwa uchache, jitahidi sana kwa uchache ufanye mara 100, yani mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 ukiona kama umebana sana. Lakini kama wasa bado nao unaweza kuendeleza mpaka power ulionayo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivi Muombe Mwenyezi Mungu haja yako yoyote, Mwenyezi Mungu atakukidhia wala usiwe na shaka. Ili zoezi ilifanye kwa muda wa siku 3 mfululizo, ni mujarabu, mujarabu sana sana kabisa, wala usiwe na shaka, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika kitabu chake kitukufu kwamba hakina shaka ndani yake. Na siku zote napenda kukusisitiza na kukutanabaisha kwamba kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba kitabu chake hakina shaka, basi na wewe jitahidi moyo wako usiwe na shaka kuhusu kitabu chake. Na kuomba sana ujitahidi sana, hata kama ibilisi anakuletea wasiwasi ili utie shaka, jitahidi sana kumlaani. Kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki na atakupa lile ambalo ulikuwa unalikusudia. Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi napenda kwa leo niishie hapa. Lengo na makusudio, tutaonana katika vipindi vijavyo, kwa sababu hivi ni vipindi endelevu. Kwa nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi vyetu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.